Kudhoofisha jitihada zangu. Moses hajawahi kuwa mwema kwako, lakini tu bado unapenda kumkumbatia kila itapo leo. Hii mimba hataki kuisikia. Hajawahi kukupa hata mia ya kuhudumia hiyo tumbo, zaidi ya kukupiga mashuti. Au unataka akuue, si ndio?
Nisamehe sana Jobu, nashindwa kuzikontrol hisia zangu. Nampenda sana Moses, tena sana.
Kwa nini sasa? Ina maana mimi sina nafasi kwako hata kidogo, si ndio maana yake?
Jobu, umesahau kuwa wewe ndio uliniiba mimi kwa Moses kwa kutumia pesa zako, tena ulituhudumia kwa kila kitu. Mimi nampenda Moses kutoka moyoni. Mimi nilikupendea pesa tu, wewe ndio uliingilia kati mapenzi yetu.
Inatosha hili.
Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani. Ni mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi nayaficha gizani, nikitafuta amani.
Nisikilize, nimekutoa ndani tuje kuzungumzia hapa kwa sababu ya usalama wangu, sawa? Wewe mwanamume mwenzangu, mimi nataka nikusaidie juu ya hili swala. Yule mwanamke hali yake sio nzuri sana, alijaribu kutoa mimba na ndio sababu iliyompelekea kuwa katika hali kama ile. Kwa hiyo usihuzunike, sawa? Inahitajika gharama ndogo tu ili tuweze kumsafisha tumbo lake aweze kurejea katika hali yake ya awali.
Kwa hiyo ametoa mimba?
Ya, mimba imetoka kwa sababu ya dawa kali alizotumia.
Ni kiasi gani kinachohitajika?
Kama nilivyokuambia kijana mwenzangu, sawa? Wewe tafuta kama 50,000. Tulifanya jambo kimya kimya, lakini sitaki uongozi ujue chochote kinachoendelea. Ili swala la kwako na la kwangu. Sio, tumeelewana?
Sawa daktari, nimekuelewa. Mimi nitajitahidi kupata hiyo hela.
Okay.
Asante pia.
Haya, kuwa makini kama nilivyokuambia.
Kwa hiyo mama akatoa ujauzito.
Pole sana Moses. Nimegundua kwamba wewe ni mtu wa tamaa sana. Sasa basi, hiyo dawa ya kuchoma utalala ndani ya masaa 72. Kila kitu kitakuwa kimemalizika.
Machozi nimechoka kuyafuta, natembea nikiyafuata malengo yananikimbia. Moja haikai wala mbili haikai, mapenzi ya sasa uaminifu ndo haufai. Upande wa pili wa shilingi ni siri, nimegundua wasiwasi ndo akili. Oh. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani. Mimi mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, kitafuta amani.
Kwa nini uliamua kutoa mimba yangu Naima? Kwa nini ulifanya hivyo?
Usinijua sana usiku wa giza Gabi.
Kipi nisichokijua? Na wakati daktari amethibitisha kwamba umetoa mimba.
Mume wangu, nimetoa mimba ili kulinda heshima yako na kulinda hadhi ya ndoa yetu.
Niambie ukweli wako Naima.
Sijatoa mimba yako Gabi. Nimetoa mimba ya Jobu.
Halo?
Asha, naomba uwe makini sana kumwangalia yeye kutokana na hali yake.
Usijali kaka Jobu, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani unaenda wapi baby? Mbona unatoa maagizo mazito jamani?
Usijali, kuna mission nataka niifanye. Kwa hiyo naomba niwe nibaki mwenyewe. Wewe utaenda kujibanda kwa Asha kwa kipindi hiki kifupi.
Ni sawa baby. Nikutakie mafanikio mema. Mungu akupe unachokitaka.
Dua kubwa sana hiyo Aileen.
Sawa, lakini sijakupata ni nani? Sawa, haina shida. Hebu nipe location. Nipe location tukutane.
Usishangae hivi nilivyo kichwani. Ni ajali tu ya bodaboda. Pia pole kwa kunisubiri.
Nafikiri tungeenda moja kwa moja kwenye ajenda iliyotufanya tukutane hapa. Ulisema unaitwa bwana nani vile?
Naitwa Zanda. Sababu ya kukutana huku ni kwa sababu nina shida na wewe. Tena kubwa sana. Na wewe ndio kiungo katika hii kazi ambayo nataka nikupatie. Kama utapenda lakini. Jobu ndo ambaye ametukutanisha mimi na wewe. Kwa sababu kuna issue maalum sana ambayo nataka nifanye mimi na wewe. Hope utakubali kwa sababu ni jambo ambalo lina faida pia kwako kijana. Kwa sababu nitakuwa maisha yabadilike na unastahili hiyo deal. Iko hivi. Kuna kiasi cha pesa cha shilingi milioni 400. Na wewe umebahatika kuingia kwenye biashara hiyo.
Kiuhalisia mimi sio mwanasiasa. Nafikiri ungeenda kwenye pointi moja kwa moja. Yaani unataka nini kutoka kwangu?
Okay. Nice question. Una mgao wa shilingi milioni 50. Lakini kwa sasa tutakupatia advance ya shilingi milioni 20.
Na baada ya kazi tutakumalizia shilingi milioni 30. Ila kazi yako ni moja tu, inapaswa uuze lindo. Vijana wangu watakuja, watavunja pale na kuchukua hicho kiasi cha pesa. So hii ni biashara na kila mtu atapata mgao wake. Yes.
Nakuheshimu sana kiongozi, ila hayo sio maadili ya kazi yangu. Naheshimu sheria na mipaka ya kazi yangu. Mimi natosheka na mshahara wangu, sawa eh? Sina shida yoyote ile kwenye pesa ambayo inaweza kanivunjia mimi amani yangu au kunitoa nje ya mstari wa kazi yangu. Sawa sawa brother?
Poor point. Listen bro. Walinzi waaminifu kama wewe huwa wanakufa maskini kwa sababu tu wa ufinyu wa akili zao, huku wanakaa na mali wanaziangalia na huku wakiendelea kulinda utajiri wa watu wakitalii na watoto wao wakienjoy, wakipata maisha mazuri. Try to think bro. You understand? Hmm? Sikia bro, ninakuhakikishia hautoimiliki hii pesa mpaka unaingia kaburini. Hivi unadhani utakusanya mishahara yako mingapi uweze kuipata hiyo shilingi milioni 50? Na sio kuishika tu, hata kuiona kwa macho hautokuja kuiona. So ingia kwenye hili deal, na ni kama ushauri tunakupatia.
Hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu kama atapenda sitoishika, lakini akipenda naweza nikaishika, lakini sio kufanya kazi chafu kama hizo.
Sawa. Kwenye swala la pesa usipende kuwa kama kizibo kwenye maisha ya mtu, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Haya ulioyasikia kwa Mr. Zanda, Zanda huwa anaongea mara moja tu. Yaache hapa hapa hapa, naomba uyaache hayo maneno. Nitakapoyasikia kwa mtu yeyote au kashirikisha polisi kwenye hili swala, maisha yako yatakuwa hatarini sana. Sijui umenielewa? Na pointi nyingine, pesa tutachukua, tutavunja na vijana wangu na wewe ukiwepo. Kwa hiyo chagua, tuvunje ukiwa upo kwenye mpango au ukiwa haupo kwenye mpango, ila pesa lazima nitachukua.
Halo. Sikiliza Albert mpenzi wangu. Mimi bado napambana. Hiyo pesa ikiingia tu mimi ninakuingizia. Na isitoshe mimi nahisi kama vile kuna mchezo fulani hivyo wa kuzungukana. Yaani ujanja ujanja ni mwingi sana. Kwa hiyo nakuomba uwe na subira na usome kwa bidii. Nashukuru. Haya, poa.
Mbona kwa hivyo? Kwema huko utokako?
Naweza kusema ni kwema ama si kwema pia, mke wangu.
Gabi, unanifunika funika. Hebu niweke wazi nikuelewe. Kuna shida gani?
Anaomba nilipumzishe kidogo ili fuvu. Tutazungumza baadaye, mke wangu mzuri. Unaweza kuendelea tuna mambo yako unayofanya.
Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani. Mlinzi wa usiku, rafiki yangu mbu, adui usingizi. Moyo umebeba mengi na yaficha gizani, nikitafuta amani.